Hello good people, karibuni Kentech Construction, ambapo hapa Kentech tunaongelea mambo ya ujenzi, na nataka niwashukuru sana kwa support yenu na mambo mengi mazuri ambayo mnaendelea kunipa. Kwa wale ambao mna like, kusubscribe na kushare, asanteni sana kwa kufanya hivyo, mnanikuza, nina grow na ninakuwa mtu mkubwa na Kentech ina expand. Kentech iki expand, hapo tunajua watu wengi wanasaidika. So leo nina furaha na kitu nimeona mahali, nimeitwa nikaona na nimetaka nishare na nyinyi. Yule ambaye ana feel anaweza hii, hata sijaingia ndani, niwaonyeshe ili muione, muone ile kitu tunaweza fanya. Hii ni bungalow yenyewe, nyumba kubwa ambayo mwenyewe alijenga na ameniita akaniambia, "Kentech, kuja utembelee hapa, tujaribu kushare advice to see what we can do about this bungalow." It's a very huge big house which I want to share with you, muone how it was made. The house is very huge, hata haifiti kwa kamera yangu. By the way, mnifanyia harambee tununue kamera. Najaribu kung'ang'ana but najua nitafikia hapo. So let's pray as I show you. So the house is very huge. It was built. Hii ni veranda, ilipewa the desired height, ile ambayo hata inapita kabisa, ile ambayo huwa tunadhania. It's very big. Hii ni entrance. Entrance ni ka veranda, iko kama ka corridor. Height hii hata siwezi ongea. Kiingia kuna kitu kama corridor. By the way, ndo naingia hapa mara ya kwanza, so nikipotea msishangae. Kiingia unapata hii nyumba ni kama oval somehow, ama ile imenipotea kidogo, lakini najua mtanikumbusha. Ile hema yenye siku hizi inashika watu wote, ile inakuaga kwa matanga zingine zile, ile hema kubwa. So ukiingia unaingia kwa lounge which is very big, which is amazing. Ukiingia imeshikana nini design tu yake, angalia height. Nadhani hii ndio one of my subscriber, sijui nimtaje jina, lakini jina mtu hawezi jua ni nani. One of my subscriber alikuwa anapenda kitu kama hii, najua ni hii, natajua hata utaniuliza, this is what you wanted. Ukiingia hapa ni dining, vitu zimejipanga kwa njia yake. Hii hata siwezi jua naenda wapi. So hii dining iko hivi, inakuja hivi, inakuja hivi, inarudi kwa lounge. So hii hata sijui nieleze ni nini, but what I know is that hii side karibu na dining kuna kitchen, na either this is a kitchen, sababu sijauliza kabisa, mwenyewe yuko hapo nje amesema jua ni kali, yeye amekaa ameniambia nione tu nifanye mambo zangu vile huwa anaona nikimtumia picha za nyumba zingine. So here it is, it is very high. Hey, this is a really, really, really marvelous house. So hii nyumba imejengwa na dust blocks na ni courses 1 2 3 4 6 7 8 9 10 11 12 13. Ikawekewa lintel ya 12 inches na ikaongezwa mawe matatu. Kwa ufupi, hii nyumba ni 4 meters. 4 meters high. That is the length of the wall. It is 4 meters high. So ukitoka pale kwa kitchen, hii kitchen iko na outlet mbili za kwenda kwa back porch. Kuna room ingine hapa, nyinyi wenyewe mtaniambia majina, but sijapewa plan. Plan mwenye alibaki nayo ni ule fundi alijenga hii ukuta, so nimeambiwa atanipea, nitashare na nini nijue how these rooms are going. So hapa kuna room ingine yenye naweza sema ni pantry, ile ni kitchen, hii ni pantry, but it's a very very big room. So from there nakuja kwa corridor ingine. Hii ni kama ghorofa. Unakuja kwa certain corridor ambayo inakupea hii, I think this is a washroom, the common one, because huku kuna dining na kuna lounge. I think this is the common washroom which is measuring its own measurements. Hizo mtazijua. Ni nyumba hapa ndani imefanyiwa partitioning in oval shapes. Hizi corridors zinakuja ovally, so ni nyumba tu ya kipekee. So huko kuna bedroom, the first one. I think this one inatumika na hii common washroom yenye iko hapa, sababu hii ndani Naona iko nayo. By the way, ndio naingia mara ya kwanza, sikuwa nimewaingia, ndio naingia niwapee. Just bear with me, it is a 4 meter high house. So ndio hii iko na common, iko na washroom yake ya ndani iko hapa, na hii ni bedroom. Na hii bedroom ukiangalia hata hizo ukuta, they are not square shaped, they are divided with oval shapes. Tunarudi kwa corridor, tunapata another bedroom. Kumbuka hii nyumba ni 4 meters high. Another bedroom which is very amazing, very high, very big. Ilifanyiwa compassion ya lintel vizuri. Ukiangalia lintel inatoshana na ukuta. You might think ni mawe tu zilijengwa, but ni lintel to make the house very smart. Wakati unapiga plaster hauhangaiki. Hii imenishinda mara mbili kwa urefu, so najaribu tu kuinua ka kamera ionekane. Hii I need the ile kamera ya juu. So as we go, hizo ni two bedroom, tusha cover kitchen na pantry. Tukikuja hapa we get another room. Hii pia it's a bedroom, one of its own, one of a kind, ambayo imejengwa ikatengenezwa ikapewa pia kitu inaitwa nini, washroom iko inside. Hii ni ensuite, itakuwa na choo na bafu, na huku ndio kuna mangazi kidogo. So what I can say about this house, this is an investment yenye mwenyewe alifikiria akaplania na akaamua kuijenga. My brother, hii this one, kama una milioni 2 chini, tusijaribu kuijenga, tungoje kwanza. Milioni 2 ni ya kusimamisha ukuta, milioni 1 ni ya kufanya roofing. Ukuwe nayo hii nyumba itaisha. So ukifika hapa na I think this is now the master bedroom. So the pantry was there with the kitchen, and this is now the master bedroom. The master bedroom, it is very big, it's very spacious, it's very huge, and it has these big windows. Hizi huwa tunaita gate size windows, ziko hapa, which fits very well on this house. Na hata mimi nikiwa hapa Ken nita advise hii dirisha iongezwe ishinde hii kidogo, ndio iendane na hii nyumba sawasawa. Hii nyumba iko na urefu wa kutosha. Hii bedroom ukija hivi sasa unapata closet iko hapa, iko na changing area, alafu unakuja huku unapata mahali pa kuweka bathtub iko hapa, alafu nadhani the toilet will be this side. Huku kunakuwa toilet, huku kunakuwa bathtub, alafu hii ni closet na iko na changing area. So when you are in this house, you are just complete, you are just yani you're just comfortable, you are feeling amazing. So hii nyumba one kuijenga, it needs area ile ambayo unaijenga ikuwe very firm. Number one, foundation ijengwe very strong ndio iweze kuhimili uzito wa hii nyumba. This house is very heavy, almost double the normal houses zenye huwa tunajenga, because as you can see this wall, it has almost double, it's almost a double wall of a normal house. Hii kuenda juu ni very double. So this house requires a good foundation. That's why every time na naongelesha sahi nawaambia about foundation. Haya mawe yote hii line ukiweka mahali penye hapako strong, pata sink chini, ita sink. So hii inategemea na research kwanza, mahali unataka kujenga panakaa aje. Kama ni mahali pako swampy, lazima ukoroge columns kutoka chini, uzitengenezee base, uzitengezee underbeam. Ukishajenga foundation, ufunge underbeam kwa foundation, alafu ndio uanze kujenga hii nyumba. Hiyo yote unaifanya kwa ajili ya matokeo mema ya hii nyumba. Hii nyumba ukiijenga, number one, ni nyumba mzuri ambayo iko na zile kona kona everywhere. As you can see, the engineers knew, wakaiwekea corners every side for the better designing of the roof. So hizi kona zikiwa hivi, roof ya nyumba kila mara huwa nasema inakuwa maridadi. Na vile niliwaambia, dust block zinajenga kutoka foundation mpaka juu, lakini machine cut Haziwezi jenga foundation. That's the difference between dust block and machine cut. So when building this house, the man on the ground alihitaji hekima sana, alitumia akili yake vizuri ku make sure anajenga hii nyumba kufika standard ile anataka. Mimi hapa Ken nimekuja kwa ajili ya mambo ya roofing na advice about roofing, lakini pia na advice zile mambo ziko chini, what I know it will be suitable with the roofing. Najua sasa roofing ni finishing na inafaa ile kitu itakuwa chini ifanane na roofing, ndio vitu zitali zifanane, zirhyme na zing'are, zikuwe same, zikuwe equal, sio kama mtoto mdogo kubeba mtu mkubwa. That's why tunataka roof na wall zitoke kubwa because this roof is very very high. Ndio muelewe, the engineers wakati wanachora hizi nyumba kuna kitu huwa wanaelewa, because this roof itaenda very high, very high, because the width of this house is big. That's why the wall also must be very high, ili hizo proportions zingiane, nyumba irhyme na imatch, uonekane uko na kitu inafanana. That's what is concerned, ndio inahitajika kwa ajili ya nyumba. So hii ikijengwa hivi very high, roof yake ikienda very high, zinaingiana. Lakini wewe umejenga nyumba futi 8 ukuta ama futi 9, unaniita unaniambia, "Ken, weka roof ikuwe high roof." No, na consider ile roof iko kwako, ile wall iko kwako, ndio natengeneza nayo ile roof. Mimi naona itafit kulingana na hiyo wall yako, sio wewe ukiniambia utaniambia, but mimi na kuadvise what to do, because when I'll be setting that roofing, I'll be setting it myself to make sure na set kitu inaingiana na hiyo nyumba yako. That's why I am here, Ken, to do what is best and to give you the best advice while building this house. So the owner mwenye alijenga hii nyumba, I think nitamuuliza atupe breakdown, but according to me, Ken, this is 2 million up to where it is. Roofing is another million. Na hii tutatumia Decra. I think hii ameniambia nimpe tu quotation na aanze kujipanga. It might take some times before you see it, me on the ground doing this work. So thank you all for continuing staying with Kentech. Asanteni kwa kukaa na mimi, na mimi nitaonyesha mambo mazuri kila time yanapotokea. Thank you all. Mungu awapee afya, tuendelee kuwa pamoja.